So please mpenzi wangu, lazima tubadilishane namba before hujaondoka hapa na mimi sijaondoka. Nitakupitishia hapa kadi yangu. Then I think we need to talk.
No worries, I won't leave because I'm with my brother.
Okay, and mimi niko na mteja wangu yule pale. Nikimalizana naye nakuletea kadi hapa alafu naondoka, sawa?
Sure, no problem.
Malaika. Ray. No, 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 no.
Mimi kumuua Dave? Kwa nini nimuue Dave?
Hivi unadhani sijui kama ulimuua? Eh? Kinachokufanya saa hizi umkabe sana Roy ni kitu gani eti?
Embu acha pumba zako bwana. Roy amesema uongo na Roy ndio.
Wewe, mimi sijachukua watoto wako. Nikuulize swali moja tu. Tokea watoto wako wamepotea, umetaka kujua ni nani amewachukua? Au kwa sababu nilikubali ulivyonishuku basi tena, eh?
Jamani, wewe si ndio uliosema umepewa ruhusa na Dave ukachukua watoto wangu wewe?
Well, mimi sijui watoto wako walipo na hata sipo nao. Wewe kama unashindwa kujua watoto wako walipo Tima, inawezekana wameshachukuliwa na watu wabaya huko, mimi sijui.
Embu acha ujinga wewe. Ritha, nataka mpaka kufikia kesho niwe nimeshapata watoto wangu.
Utajua mwenyewe bwana wewe. Alafu unajua Tima, mimi naona kama umepata matatizo ya akili hivi. Au labda unaota wewe. Watoto wako wako kule kule.
Nini nataka ujue kwamba maisha ni mafupi na kuna hali nyingi kwenye maisha. Kuna kufilisika, kuna kuendelea, lakini mwisho wa siku kuna jambo la kuanguka na mtu asiinuke tena.
You mean kifo or?
Exactly. Nimeshuhudia watu wengi sana wangu wa karibu wakipoteza maisha yao na wengine kwa sababu za kijinga. Naahidi kwamba I'll do everything and anything I can to fix this. So I want you to give it a chance and give it a try.
Jua wendo wangu wewe ndio maghabuba.